Bwana ni mwema wakati wote. Jamani, Bwana ni mwema wakati wote. Basi nipende kuchukua nafasi hii ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kutuleta tena hapa masaa haya kwa ajili ya kujifunza maneno yake na kuendelea kuamshana, maana muda umekwisha. Basi nipende kuwaalika wote tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee na ya thamani ambayo umetupatia tena mchana huu wa leo. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetupatia fursa ambayo hatukufahamu kama tungelikuwepo mchana huu, lakini kwa sababu umeruhusu ili tuweze kuyajifunza haya, jina lako litukuzwe. Tusaidie yakatuamshe kabla hatujachelewa. Tusaidie tukatengeneza tabia zetu kabla hatujachelewa. Tunaomba Baba yetu katuongoze tukajifunze chini ya utukufu wako tokea mwanzo wa kipindi hata mwisho, kwani tunaomba tukiamini utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Basi nipende kuwakaribisha katika mwendelezo wa majifunzo haya, na wapendwa, nataka nizungumze maneno machache haya ambayo yatakuwa na umuhimu mkuu kama tukiyasikiliza, kwa sababu sio maneno yangu. Na nataka tunitoe utangulizi kwamba tunaishi nyakati za mwisho kuliko tulivyowahi kufahamu, na tunaishi dakika za mwisho kabisa kuliko tulivyoweza kufahamu, na mambo yote yanaonyesha kwamba mwisho u karibu, na dalili zote zinaonyesha kwamba mwisho u karibu. Sasa swali linakuja, je, umejiandaaje? Je, nimejiandaaje? Hilo ndiyo swali. Na leo tutaenda kuangalia mambo kadha wa kadha, lakini nataka tu nikujulishe kwamba kwa wale ambao wafahamu kwamba mambo ni moto. Narudia tena, mambo ni nini? Ni moto. Yaani kumaanisha kwamba mambo sio kama tunavyofikiria. Tulikuwa tunaangalia na rafiki zangu hapo, tunaona unabii unavyotimia kwa haraka na kwa kasi, matukio yanayotokea sasa hivi mpaka mwenyewe unasema kweli tunaishi mwishoni. Kama mtu hataamka basi, lakini matukio ndio yanaonyesha hivyo. Tulikuwa tunaangalia vita ambayo inaendelea hapo sasa hivi. Tunajua kwamba taifa la Russia linapigana na taifa la wapi? Ukraine. Sawa jamani? Na vita sio ya masiara, yaani ni uhalisia, sio kwamba wanatania, yaani wanafanya kweli. Hapo sasa sitapazungumzia sana, ila nitakuonyesha tu kwamba yaliyosemwa ndiyo haya yanayotokea na mengine yanaendelea kutokea. Hebu tukimbie kwanza kwa haraka haraka kabla hatujaenda sasa kwenye somo letu. Tukimbie katika kitabu cha Luka. Luka 21, hapa tunapata alama za nyakati. Lakini sio hivyo tu, tunapata alama zile zile ambazo Yesu Kristo alizizungumza katika Mathayo ile 24. Tutaangalia leo hapa kwa Luka. Luka 21. Luka 21 tutaanza mstari wa 10. Wote tumefika hapo. Anasema, kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. 11, Langu. Naomba tuende taratibu. Haya ni maelekezo ya Yesu Kristo anawapatia wanafunzi wake, kwamba anatoa ishara na dalili za siku za mwisho. Maana kwenye Mathayo 24 tuliona wanafunzi walimuulizaje Yesu, tuambie hayo mambo yatakuwa lini? Lakini wakasema na nini dalili yake? Lakini tukaona swali la tatu, na dalili ya mwisho wa nini? Wa dunia. Lakini Yesu akaanza na neno, angalia mtu yeyote asifanye nini? Asiwadanganye. Yaani maana yake tukaona kwamba wakati huu kutakuwa na madanganyo ya kutisha. Sasa nataka niwaambie kwamba haya yote yajapotokea, haya yote yajapokuwapo, Mungu anatafuta kitu hiki tu kimoja. Anatafuta tabia yake Yesu Kristo, ambaye ndiyo tabia ya Mungu mwenyewe, ambaye Yesu ndio alikuja kudhihirisha, tuwe nayo mimi na wewe. Ndicho anachokitafuta hiki. Narudia tena, yajapotukia yote haya, Mungu anachokitafuta na anachotamani sana tuwe nacho ni tabia ya Yesu Kristo iwe ndani yangu, iwe ndani yako. Ndiyo tunaita vazi la haki la Yesu Kristo. Kwa hiyo tukikosa vazi, tutakuwa kama wale walioalikwa kwenye harusi, lakini baada ya kuja yule aliyeandaa sherehe anaanza kukagua walio ndani ya harusi, anakuta kuna mmoja hana vazi la nini? La harusi. Akamuuliza, Bwana, uliingiaje humu ili hali hauna vazi la nini? La harusi? Sasa vazi la harusi ni tabia ya Yesu Kristo. Vazi la harusi ni tabia. Kwa hiyo Yesu atakapokuja akikuangalia, akiniangalia, ajione yeye ndani yangu. Yaani kwamba anapokuona ajione yeye ndani yako, ndani yangu. Tukiwa hatureflect hivyo, hatutaokolewa. Sasa leo tunaenda kupitia historia ya Yerusalemu, kanisa la kwanza lililokuwa likitunza Sabato, ambayo wewe na mimi leo tunaitunza. Tutaenda kuangalia, wapendwa, sikiliza kwa makini sana uone yaliyotokea. Kama utakuwa na tafakari vizuri, unaweza ukalia. Na nitaenda kutumia kitabu hiki cha Pambano Kuu. Nikazie kwanza kitabu hiki cha Pambano Kuu, tujitahidi tukipate. Ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya fedha. Naomba ninukuu haya maneno nyuma ya hiki kitabu, maana ni yake mwenyewe Ellen. Anasema hivi, kuna kitabu kinaitwa CM, ukitamka tu ni changamoto, maana hili neno ni gumu kidogo, ila wengi wanasema Colporteur Ministry. Sasa anasema hivi, sikilizeni umuhimu wa hiki kitabu, ndio maana nakikazia mpaka dakika ya mwisho ili ukipata ukisome. Anasema kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana, kinabeba matukio yaliyopita, yaliyopo na ya siku za usoni. Sikiliza maelezo ya nabii. Anaendelea kusema, katika kuainisha kwake matukio yanayofunga historia ya dunia, ndani yake kuna ushuhuda wenye nguvu kwa ajili ya ukweli. Ninayo shauku kuu kuona kitabu hiki kikisambazwa kwa wingi kuliko vitabu vingine vyote nilivyoviandika. Sikiliza maneno ya nabii huyu, mimi huwa nikiyasoma naumia sana, natamani hata nionavyo tu niwe nimevibeba. Sikiliza, anasema kwa kuwa katika Pambano Kuu ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu umetolewa kwa uwazi Usingekosa hiki kitabu, ili hali umeshahubiriwa hivyo. Nasema hivi, kakitafuteni wapendwa, kina mambo ukiyasoma mpaka unabaki unasikitika. Walau tu nabii anasema hivi, usikose miongoni mwa vitabu nilivyoviandika, hiki usifanye nini? Usikikose. Sasa angalia wapendwa, mimi kwa kweli wapendwa, anyway, watu watakavyochukulia. Wapendwa, shetani hataki hiki kitabu kisambazwe. Na watu ukiwaambia wanakuambia kwamba wewe ni mpingaji. Wapendwa, ni bora tubebe hilo jina la wapingaji niliwaambia, ila ukweli tufanye nini? Tuseme hiki kitabu hakisambazwi sana. Viongozi waliotumwa, waliopewa madaraka ya juu kule kukisambaza hiki kitabu, kwanza wakakipunguza. Hilo lazima nikwambie hii ulijue. Kuna kitabu tunakifahamu kinaitwa Tumaini Kuu, si ndio? Wangapi wanakifahamu? Tunakifahamu hicho kwa sababu kimesambaa sana. Kitabu cha Tumaini Kuu kimepunguzwa, yaani ni Pambano Kuu ile iliyopunguzwa. Watu ukiwaambia hawataki kuelewa, wanakwambia tu unapinga. Sasa ukisoma kuna mambo yamo humu, mtu kama amesoma tu mle atakubishia. Na ukichukua ya Kiingereza waliotafsiria kwenda Kiswahili Tumaini Kuu, ndio utashangaa. Kuna mambo ya msingi, tungekuwa na muda ningekusomea moja mpaka lingine yaliyoondolewa mle humu yamo. Yaani utakuta upapa ulivyotajwa mara ngapi humu, alafu angalie mle mpaka unashangaa. Tafuta hiki kitabu, kinapatikana ikiwa utakuwa na moyo wa kukipata. Huo ndio utangulizi kwanza. Lakini vilitoka vingine vimeandikwa Pambano Kuu, ila na vyenyewe havijakamilika. Vingine vinaanzia 17, yaani vinaanzia pale peji ya 17. Tafuta Pambano Kuu hiyo original. Kama unahitaji dakika yoyote, nitafute, yani kwa dakika yoyote utakipata. Kama unahitaji utakipata. Maana kimebeba kweli ambazo shetani hataki zifanye nini? Zifunuliwe. Na moja ya kweli ambayo tunaenda kujifunza leo ni hii Yerusalemu. Tutaenda kuangalia wenzetu walichokifanya, alafu muone sasa tunaenda sisi kufanya nini. Na kumbuka, ninapozungumzia Yerusalemu, yani namaanisha kwamba watu wa Mungu waliokuwa wanatunza kweli za Mungu kipindi hicho, wakati ambao Yesu Kristo anatarajiwa kuja Yerusalemu, ambapo injili ya Mungu ilihubiriwa kwa vizazi na vizazi. Yerusalemu ambapo walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Sasa utaenda kuona kile ambacho tunaenda kukiangalia hapa. Kwa nini tunajifunza? Ili uamke, ili niamke kabla hatujachelewa. Tutaenda kuangalia. Hebu nianze na hiki kitabu, ni Pambano Kuu. Sura ni ile ya wale wanaoandika sura. Ukipata muda kasome sura yote, sura hii yote. Ukipata kitabu hiki nenda kasome, ni sura ya 17, inasema dalili za mapambazuko. Utasoma yote sura ya 17, kitabu cha Pambano Kuu inasema dalili za mapambazuko. Ukikuta Pambano Kuu sura ya 17 haisemi hivyo, ujue ndio ile iliyopunguzwa. Sasa tafuta hiyo yote ili upate hiyo sura. Sasa sikiliza haya maneno wapendwa, ya uchungu sana ambayo huwa nayasoma. Sasa hapa ilikuwa ni ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza duniani. Yesu ameshatoa ishara nyingi katika kitabu cha Mika. Utaangalia Yesu ametabiriwa hadi wapi atazaliwa, si ndio? Ukisoma katika Mika anazungumzia habari za Bethlehemu Efrata. Wamezungumzia Soma haya. Sikilizeni haya maneno. Anasema hivi. Anasema malaika alizuru nchi kuona ambao wanajiandaa kumlaki Yesu, lakini hakuweza kuona ishara yoyote ya matazamio. Sikiliza, hakusikia sauti yoyote ya sifa na shangwe kuonyesha kwamba wakati wa kuja Masihi umefika. Huyu ni malaika Yesu Kristo anapotaka kuja duniani. Kama kuna mtu analala muamshe, maana ni saa kabisa ya kufa au kupona. Sasa malaika anatumwa duniani aje kuangalia waliojiandaa kumlaki Yesu Kristo mara ya ngapi? Ya kwanza. Anasema akaja aone wangapi wamejiandaa. Malaika alizunguka zunguka kwa muda juu ya mji mteule na hekalu, mahali ambapo uwepo wa Mungu umedhihirishwa kwa vizazi vyote. Naombeni mnisikilize sasa. Yule malaika, maana ametoka na ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili, zawadi ya pekee ambayo Mungu ameiandaa, mwanaye mpendwa, the only begotten son, anakuja kuukomboa ulimwengu wenye dhambi. Malaika akatumwa aje kuangalia ni wangapi wamejiandaa kumpokea Yesu. Sasa sikiliza, malaika akafika akazunguka zunguka kwenye mji mteule. Wapi hapo sasa tumezungumzia? Yerusalemu. Sikiliza haya majibu, nabii ameyanukuu. Sikiliza, anasema lakini hata hapa, amekosa kwingine yule malaika, basi akasema Yerusalemu, ambapo ndipo ibada ya Mungu imehubiriwa kwa muda, ambapo sabato ya Mungu, sabato ya siku ya saba imehubiriwa kwa muda. Malaika akasema ngoja niende Yerusalemu. Sasa sikiliza maelezo, anasema lakini hata hapa kulikuwa na kutojali kule kule. Sentensi ya kuhuzunisha. Sikiliza, anasema kulikuwa na kutojali kule kule. Makuhani, watu gani? Makuhani katika majivuno na kiburi chao wanatoa dhabihu najisi ndani ya hekalu. Wapendwa, haya maneno ukiyatafakari unaweza ukalia. Anasema makuhani wanatoa dhabihu najisi ndani ya hekalu. Mafarisayo kwa sauti kuu wanawahubiri watu au wakifanya maombi ya majivuno kwenye pembe za njia. Anasema katika ikulu za wafalme, katika ikulu za wafalme wa Mafarisayo hawa. Sikiliza, anasema katika mikutano ya wanafalsafa, maphilosophers, anasema katika shule za marabi. Wapendwa, anarudia tena, yani hawa walikuwa wanatunza nini? Sabato. Katika shule za marabi wote kwa pamoja hawakujali ukweli wa ajabu ambao ulijaza mbingu yote kwa shangwe na sifa kwamba mkombozi wa wanadamu karibu aonekane juu ya nchi. Mmeona hiyo hatari? Makuhani waliokuwa ndio wanasimamia ibada, waliokuwa ndio wanaongoza watu katika kweli, anasema walikuwa wanatoa dhabihu najisi ndani ya nini? Ya hekalu. Usifikiri haya maneno nabii anaokota. Nilikwambia nabii haokoti, yamo kwenye nini? Biblia. Kitabu cha Malaki 1:6-8. Hebu tukimbie hapo uone nabii alichokuwa anakielezea. Kitabu cha Malaki, kitabu cha mwisho kabisa wa kitabu cha Agano la Kale, Malaki 1 mstari wa 6. Umefika wote hapo? Biblia inasema mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mungu anauliza wapendwa haya maswali. Sikiliza hili swali. Mungu anashangaa, anauliza mwana tu anafanya nini? Anamheshimu nani? Anasema basi kama mimi ni Wapi? Ndugu yangu, masuala ya kicho ni ya msingi sana. Unapoingia hata kwenye ibada lazima kuwe na kicho, sio mahali pa kuongea ongea. Leo mpaka wanashangaa watu wakiingia kanisani, mtu tu anasema jamani, hebu tusalimiane hapo. Yaani watu wanaanza kusalimiana salamu. Wapendwa, kwenye ibada watu wanaenda taratibu, wanatulia kumsikiliza nani? Mungu. Wapendwa, tukijifunza ibada ya wenzetu hawakuwa wameelekezwa hivyo. Leo kwa sababu hamna kicho, kila anayepokea tu nafasi anakuja, hebu simama jamani, kama mlikuwa mmelala vile, yaani aanza kusema pita pita huko. Wapendwa, ibada ya Mungu, mahali alipo Mungu ni kicho kinahitajika cha kutosha. Niliwaambia tu jina Mungu lenyewe hili ambalo tunalitaja Waebrania hata kuliandika na kulitaja ilikuwa ni ngumu sana. Walikuwa wanaliheshimu sana jina hili. Ndio maana Yesu hata anawafundisha wanafunzi wake, mtakapoomba semeni hivi, Baba yetu uliye wapi? Yaani kuonyesha kwamba tunahitaji tuwe na kicho, tumheshimu Mungu kama nani? Kama Baba. Lakini anasema kicho changu kiko wapi? Hamna kicho, maana yake kimepotea. Watu wanachukulia mambo haya ni mzaha. Kanisani ni mahali pa ibada. Sasa sikiliza, hapa Yerusalemu malaika alizuru, hakuona yeyote aliyejiandaa kumpokea nani? Yesu Kristo. Anaendelea kusema, sikiliza haya maelezo katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, ukurasa wa 314 huo, sura ya 17, tunaendelea kusoma. Anasema hakuna ushahidi wowote kuwa Kristo anatarajiwa na hakuna maandalizi yoyote kwa ajili ya mfalme wa uzima. Yaani kwamba malaika anakuta Yerusalemu, hamna hata ushahidi, japokuwa wana magongo ya Isaya, wana magongo ya Yeremia, wanayosoma kila siku, Mika na Nahumu nani wanayo, lakini anakuta kama hawana habari. Sikiliza hili jambo wanalisoma, naumia sana. Sikiliza, anasema hivi, anasema kwa mshangao mjumbe wa mbinguni karibu arudi mbinguni na habari ya aibu. Yaani kidogo malaika huyu aliyetumwa na Mungu kuja kuangalia waliojiandaa, Roho nabii anasema kidogo arudi na habari ya nini? Ya aibu. Sikiliza. Ndipo anagundua kundi la wachungaji wanaolinda makundi yao ya kondoo na mbuzi usiku. Hebu sikiliza. Ndipo anagundua kundi moja la wachungaji wanaochunga kondoo. Wapendwa, yaani hapa ni literally, physically, sio kiroho. Kondoo kabisa, wale wachungaji. Ndio anagundua, anaona kuna kundi la wachunga kondoo. Sikiliza, anasema na kadiri wanavyoona mbingu zimejazwa na nyota, wanatambua unabii wa kuja kwa Masihi duniani na kutamani kwa shauku kuu ujio wa mkombozi wa ulimwengu. Hapa ndipo kuna kundi linaloandaliwa kupokea ujumbe wa mbinguni. Hivi sijui kama wapendwa tunapata picha fulani. Yaani kanisani Yerusalemu, kwa watu wa Mungu, wana wa Israeli kabisa, hakukuwa aliyejiandaa. Kundi la wachunga kondoo na mbuzi ambao ndio wamedharauliwa kabisa huko. Malaika ndio wanaona, wanatazama kwa imani furaha ya mbinguni kwamba mkombozi anazaliwa. Sikiliza kinachoendelea mpendwa. Anasema na kwa ghafla malaika wa Bwana anatokea akitangaza habari njema za furaha kuu. Utukufu wa mbinguni unafurika kwenye tambarare yote. Kundi la malaika wasio na idadi linadhihirishwa, na kana kwamba furaha ilikuwa kubwa mno kiasi cha kutoweza kuletwa na mjumbe mmoja ambao mataifa yote ya waliookolewa wataimba, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwenye kundi la watu gani wapendwa?
Chunga kondoo na mbuzi. Hili ni kundi la kwanza. Angalia na kundi la pili, tunaelekea huko, uone waliokubali injili hii mpaka utashangaa ikiwa kama utatafakari. Anasema na pia anaendelea, leo nimekwambia sitaweka maneno yangu, sitaongeza maneno yangu. Sikiliza, anasema oh, habari hii ya Bethlehem ni fundisho la namna gani? Ni jinsi gani inavyokemea kutokuamini kwetu, kiburi na kujitumainia kwetu, ni namna gani inavyotuonya tujihadhari, isije ikawa, isije kwa ukorofi wa kutojali kwetu, sisi pia tushindwe kutambua dalili za nyakati, na kwa hiyo kushindwa kujua siku ya kupatilizwa kwetu. Mmeona hiki kitu? Anasema nabii, isije na sisi kwa kutojali tukaanza kupuzia haya mambo, watu tunavyoeleza dalili za nyakati, mipango ya dunia. Sasa hivi wamepanga nini? Haya mambo yote sijui wanaleta climate change. Sasa hivi wanatuambia ugonjwa huu sijui wa nini, wanatuletea vitu, wanataka kutudunga katika miili yetu, sumu ziingizwe katika miili yetu. Watu wa Mungu wanaposimama kuamsha watu, kuna watu wanapinga. Kwa hiyo kuna watu wa Mungu wanajiunganisha kwenye sera hizi za dunia, wakianza kuzisapoti. Ni kweli mazingira, sayansi ya uongo inatungwa kwa ajili ya kuwateka watu wa Mungu. Kwa hiyo sayansi za uongo zinatungwa ili kuaminisha watu kweli climate change, mabadiliko ya tabia ya nchi, sijui mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko haya kumbe ndani yake kuna sera ambazo zinapingana kabisa na Mungu, kuandaa watu kuja kupokea alama ya nini? Ya mnyama, ambayo ni utunzaji wa nini? Wa Jumapili. Kwa hiyo kuna watu tu wanaounganisha, wanasema wala sio shida, nenda tu kachukue, mimi nimechukua na familia yangu, wala haina shida. Ukiuliza shida, hawakwambii maelezo mengi. Sasa sikiliza, anasema na sisi tusije tukawa kama Yerusalemu, wale makuhani walioshindwa kutambua dalili za nini? Za nyakati. Sikiliza, anaendelea haya maneno ya uchungu sana wapendwa, kama tukiyatafakari. Sikiliza sasa, Yerusalemu wamekataa kabisa, hawajui kabisa Yesu amezaliwa, hawatambui kabisa. Sikiliza kundi la pili ambalo walikubali Yesu alipokuja mara ya kwanza. Naombeni mlisikilize kwa makini, alafu mtaona ni walikuwa ni akina nani. Sikiliza, anasema haikuwa katika vilima vya Yudea tu, katika milima. Hao walikuwa wachungaji katika milima huko. Haikuwa katika milima ya vilima vya Yudea tu, na haikuwa kwa wachungaji duni tu ambao malaika waliwaona wakeshaji kwa ajili ya kuja kwa Masihi. Anasema katika nchi ya wapagani. Narudia tena, katika nchi gani? Katika nchi ya wapagani. Angalia watu wa Mungu walikokutwa huko. Sikiliza, anasema katika nchi ya wapagani pia kulikuwepo wale waliomngojea, walikuwa watu wenye hekima, tajiri na waungwana, wanafalsafa wa mashariki. Hivi mnawajua hawa watu? Kwenye Biblia ndio wameelezewa kama the wise men. Wale mamajusi wa mashariki walikuwa ni wapagani. Hawa walikuwa ni wanajimu, walikuwa watu wa elimu ya nyota. Unaposema mamajusi haina maana kwamba ilikuwa ni jinsia ya kike. Yaani mamajusi kwa Kiingereza ndio wameandika the wise men. The wise men walikuwa ndio wataalamu wa nyota wale wanajimu. Wao walikuwa wanadili tu na mambo ya nyota. Lakini wakasikia habari. Sikiliza walizisikiaje? Nasoma mwenyewe utasikia. Anasema walikuwa wamejifunza kutoka katika maandiko ya Waebrania juu ya kuinuka kwa nyota kutoka katika Yakobo, na walingojea kuja kwake kwa shauku kuu. Yeye na kuwa wokovu hata mwisho wa nini? Wa dunia. Mmesikia hichi kitu? Yaani wapagani hawa walisoma maandiko ya Waebrania. Waebrania ni watu gani? Ndio walikuwa Yerusalemu pale, watunza Sabato. Yaani wapagani wakasoma habari za kuja kwa Yesu katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Mika, wakaamini. Wakiwa katika kupeleleza nyota, wanakumbuka tumesoma Waebrania wamesema itatokea nyota. Wanawazo wapi? Kichwani. Nakwambia historia inajirudia na inaenda kujirudia. Leo kuna watu wanasoma vitabu vya Ellen G. White, vya Mama White, sio Wasabato, wanaishi maelekezo hayo, lakini waliopewa kweli, ukija kuambia hivi leo wanakupinga hadharani. Nikiwa mahali fulani, mtu mmoja akaniambia, alikuwa ni mtu mkubwa kabisa mahali fulani, akaniambia kuna mtu mmoja aliwahi kuulizwa, ni mtu wa duniani kabisa, wa duniani, yule yuko kwenye maktaba kuu ya dunia huko, akauliza, je, akamuuliza yule, nipate wapi kitabu kinachomuelezea Yesu vizuri ili nipate kumwelewa? Yule mwenye maktaba sio Msabato, ila akasema ukitaka umuelewe Yesu vizuri, tafuta, kuna kitabu kimoja kimeandikwa na mama anaitwa Ellen G. White, kimeandikwa vizazi, tumaini la vizazi vyote. Kakisome hicho utamuelewa Yesu. Umeona hicho kitu? Nataka nikwambie mpaka sasa hivi kuna watu duniani wanasoma vitabu vya Ellen G. White, wanaanza kuishi maelekezo hayo, lakini waliopewa hivi vitabu maskini maskini, wamevitupa kabisa, hata hawavisomi, hata hawaviishi. Nataka nikwambie kuna watu wanavitumia huko kutibu watu. Niliwaambia siku moja, Nabii Ellen alipozungumzia hata matengenezo ya afya, wazungu walimcheka sana. Alipowaambia watu kwamba waachane na hivi vyakula kabisa vya nyama, waanze kula tu nafaka, mboga na matunda, walimcheka sana. Ila kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, wakaja kugundua yule mama alikuwa sahihi. Leo mpaka wanasayansi wa ulimwengu wanaanza kukubali na kukiri haya kabisa. Nilionyesha hata gazeti moja siku moja linazungumzia haya kwa waliokuwepo, linazungumzia habari gani walianza kurudi, wakasema hakika turudi katika vyakula vya nini? Vya asili. Mamajusi hawa wapagani wamesoma maandishi ya Waebrania wakajua kuna nyota inafanya nini? Inatokea. Sikiliza jamani, tuweni makini, tutakuwa miongoni mwa hawa watu kama tusipokuwa makini. Haya, sikiliza, anasema walikuwa watafutaji wa nuru, na nuru kutoka kiti cha enzi cha Mungu iliangazia njia ya miguu yao. Wakati makuhani, naombeni hapa mnisikilize wapendwa, naombeni msikilize. Kama umechoka kusikiliza ni bora tu kalale mpendwa. Watu wanaangamia na hizi kweli. Watu wanaangamia wana hizi kweli. Kwa hiyo kama msipojali hizi kweli wapendwa, tutaangamia vile vile kama wenzetu walivyoangamia. Sikilizeni, kwa sababu kuna mmoja anatafutwa na Mungu hapa. Ngoja tuendelee kwa huyo mmoja. Anasema walikuwa watafutaji wa nuru, na nuru kutoka kiti cha enzi cha Mungu iliangazia njia ya miguu yao. Wakati makuhani na marabi, narudia tena mara ya tatu, wakati makuhani na marabi wa Yerusalemu, walinzi wateule na watafsiri wa ukweli walikuwa wamefunikwa na giza, nyota ya mbinguni Mataifa, wageni hawa wanaenda kumtafuta Yesu. Makuhani na Malawi wapo wanaota amani. Nisikilizeni, sio kwamba walikuwa watoi dhabihu, walikuwa wanazitoa kabisa ndani ya kanisa. Hawa Malawi na makuhani, makuhani ni watu ambao walikuwa wamekabidhiwa kweli hizi kuzihubiri wakati wa kipindi cha kuja Yesu mara ya kwanza, lakini wamelala wanaota nini? Amani. Wanatoa tu dhabihu, wanawakusanya tu watu, wanawaleta ndani ya kanisa, lakini hawaambii ujio wa Yesu kuja mara ngapi? Ya kwanza. Hapa ilikuwa ni ya kwanza. Tutaona sasa ya pili, tuone je, watu wanawaandaa kweli? Sasa sikiliza, naombeni sentensi mnisikilize. Wengi huwa tukisema wanahisi kwamba ni maneno yetu. Mimi nasoma tu maneno ya roho ya unabii kama yalivyoandikwa. Sawa sawa, ni maneno mimi nasoma. Sikilizeni. Anasema sasa, maana hawa walikuwa wamelala. Ni kwa hao wamtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya ngapi? Ya pili. Anasema pasipo dhambi kwa wokovu, kama ilivyokuwa kwa habari za kuzaliwa kwa Mwokozi. Ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili. Ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini wa watu. Nairudia hii sentensi na wote itafakari mtakavyoona, ila mimi naisoma kama ilivyo. Anasema ujumbe wa kurudi mara ya pili haukukabidhiwa tena kwa viongozi wa dini za watu. Kwa nini? Sikiliza, walikuwa wameshindwa kutunza uhusiano wao na Mungu na walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo hawapo miongoni mwa idadi iliyoelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata ile siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Nimeisoma kama ilivyoandikwa. Ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini za watu. Kwa nini? Wameshindwa kuelekeza watu ukweli. Naomba unisikilize sasa. Utajua injili inaenda kumalizwa na akina nani. Kama unategemea uongozi, yani kama unategemea uongozi ndio mjue Yesu, unapoteza muda. Frankly speaking. Yaani nakwambia kabisa kwa wazi, unapoteza muda. Ichambue kweli mwenyewe. Kwa hiyo nuru ndogo uliyoisikia kakae uichambue. Sasa ukitegemea kwamba mchungaji aje akuhubirie, sijui akina Mbaji watakuja wakuhubirie hapa, mpendwa, unapoteza muda. Anza kuitafuta mwenyewe. Sikiliza haya maelezo ndio uone kwamba Mungu ana makusudi. Nimesema leo na nukuu tu, sitoi maelezo yangu. Anaendelea kusema walinzi juu ya kuta za Sayuni. Walinzi ni akina nani wapendwa? Ni watu ambao wanafanya nini? Wanalinda, si ndio? Sasa ukisikia walinzi wa kuta za Sayuni, maana yake ni watu gani? Hebu nisiweke maneno yangu, siweke maneno yako. Tuone Biblia inasemaje. Isaya 62. Twende tu hapo tukimbie haraka haraka. Tuone walikuwa na kazi gani hawa walinzi. Isaya 62 mstari wa ngapi? Wa 6. Anasema, tumefika wote. Anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Anasema, ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Walinzi wa kuta za Yerusalemu walikuwa wanakaa wakiona kama kuna makosa yanatendeka, kama kuna kitu kinaenda kinyume, walikuwa wa kwanza kupaza nini? Sauti. Yaani maana yake ni kwamba unajua walinzi walikuwa wanapenda kukaa kwenye milima. Zamani walikuwa wanatumia sana milima ili adui anayekuja umuone kwa urahisi, si ndio? Kwa hiyo walikuwa wakikaa juu kule, wanaweza kumuona adui akija, na inakuwa rahisi sana kumshambulia adui aliye chini, maana unakuwa umeshamuona tayari. Sasa hawa walinzi wa kuta za Yerusalemu, yaani maana yake ndio walikuwa wanaotunza Sabato hapo kwanza, makuhani waliokabidhiwa hizi jumbe. Sikiliza walichokifanya. Anasema walinzi juu ya kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kupata habari za Kilichoendelea anasema, lakini walikuwa wanastarehe wakiota amani na usalama, wakati watu walikuwa wamesinzia katika dhambi zao. Yesu aliona kanisa lake likiwa kama mtini usiozaa, umefunikwa na majani tele, lakini ukiwa hauna tunda la thamani. Hebu angalia Yerusalemu. Yaani Yesu akiona kanisa anaona likiwa na majani yamejaa. Yesu akiwa anapita katika njia na wanafunzi wake anaona mti una majani yanameremeta, akaenda akatazama, je, akapata tunda kwake? Alipata? Akakuta hamna tunda. Wapendwa, ni Yerusalemu ambayo ilikuwa imependeza kabisa, inaonekana kana kwamba kuna ibada ya kweli, lakini hakukuwa na mwabudu Mungu mle ndani. Umeona hiyo shida? Yaani anakuta makuhani badala waongoze watu katika ibada ya kweli, wanawapotosha watu. Kwa hiyo Yesu hakuona walinzi wamelala, wanaotamani, watu wanatenda dhambi. Naona hapo nasema wanastarehe wakiota amani, watu wanazidi kutenda dhambi, hawa viongozi wenyewe wanahubiri amani. Na leo ndio biashara inayoendelea. Utaanza kuona kwamba wakati watu wakijipamba, tuliona siku ile, wakati leo watu wakijipamba miili yao, kuna baadhi ya viongozi wanaona waache hivyo hivyo wataokolewa. Wapendwa, hawa viongozi frankly speaking wanatupoteza. Narudia tena, haijalishi kama wewe anatunza Sabato au hatunzi Sabato. Kama kuna kiongozi hata tuhubiri sasa hivi, wapendwa, dakika za mwisho, kumtumaini Mungu na Mungu peke yake, kuisimamia Biblia na Biblia peke yake. Wapendwa, tuna uhalali wa kusema no. Leo matengenezo ya afya hayafundishwi kanisani. Ukiyafundisha unaonekana kituko. Maana yake wewe unaonekana yani uko nje ya Injili, kwa sababu hayafundishwi kanisani. Na watu kwa sababu hawayajui wanawafuata hawa viongozi. Leo unabii unakauka ndani ya kanisa, watu hawahubiriwi. Tulipofikia katika historia ya unabii, tuliona nukuu moja siku moja Mama White anasema, waonyesheni watu tulipofikia katika ramani ya unabii. Nawaambia ukiisimamia kweli utawindwa sana. Kuna siku moja, sijawapa tu historia ya Mama White. Siku moja tukipata muda, hii ndio ni somo. Tukipata muda nitakupa historia ya Mama White, uone alivyosumbuka hata alipokuwa juu kule. Alipokuwa anawapa kweli wanazikataa. Walipokuwa wanamhamisha kumpeleka wapi? Kwa sababu akiwaambia kitu anawaambia hiki hapana. Nikiwa kwenye shule moja mahali fulani, nikawaambia, nikawapa nukuu kabisa, sikilizeni, hii ni shule ya Wasabato. Mama White amesema chakula cha nyama kisionekane wapi? Shuleni. Nilipingwa mimi nikawapa dondoo hii hapa, mimi simo, ila vitabu vyenu ndio vinasema hivi. Maana nabii amekataa kabisa shule yoyote ya Wasabato kisiwepo chakula cha nyama kabisa. Roho ya unabii imekataa kabisa. Mchungaji yeyote ambaye anatumia nyama hatakiwi kabisa, maana ataongoza watu kutofanya matengenezo. Biblia roho ya unabii iko wazi. Leo nenda ukampe mchungaji hiyo nukuu, muonyeshe kabisa wachungaji hawatakiwi kula nyama, utasikiliza jibu atakalokupa. Na wale walionisikiza online, nitaiweka online. Nyinyi ambao mko hapa, kama unahitaji tutaiweka, utaifahamu. Sijui tunaelewana? Yaani hayo maelekezo yako. Sasa watu ukiwafuata unaanza mbona roho ya unabii nasema? Maana roho ya unabii ndio imesababisha watu mpaka tukafahamu hata mbinu ya kuanzisha haya mashule. Maana roho ya unabii ilitaka mashule yaanzishwe, watu wa Mungu wanafundishwa kumjua Mungu. Ndio ikatoa na maelekezo hata chakula gani mwanafunzi afanye nini, atumie, yote hayo yapo. Lakini badala watu wa Mungu wanyenyekee, wafuate maelekezo, kila siku nuru hii inazidi kufanya nini?
Kupingwa. Nabii akaendelea kuonya mikutano ya makambi, mikutano ya makambi kwa Waadventista, chakula cha nyama kisiwepo. Lakini leo nenda kwenye mikutano ya makambi, watu wanapiga bajeti nyama, wanaweka ng'ombe mmoja kwenye makambi. Wapelekee hiyo nukuu mpendwa, hata kama kitabu umekinunua kwao hawatakukubalia. Sasa je, tunyamaze watu waangamie katika dhambi zao au tusimame tupige kelele? Walau tu kama kuna mmoja atakayesalimika aweze kufanya nini? Kusalimika. Wapendwa, hatuhubiri hivi kwamba eti dunia yote itaongoka. Wapendwa, kuna mmoja tu Mungu anayefanya nini? Anayemtafuta. Ndio maana niliwaambia siku moja, Mungu alipotuokota wengine, yaani huwezi hata ukafikiria, ila kwa sababu haujui. Ndio maana kuna watu wanalia ndani humu ya kanisa kwa sababu wanajua Mungu alikowatoa. Wanapokuta dhambi zile walikotolewa ndio zinatendeka ndani ya kanisa, wanaumia, wanalia uchungu. Ndio maana Ezekiel akaonyeshwa, anaonyeshwa yule malaika, yule Roho Mtakatifu anawapiga muhuri wale tu wanaougua na kulia kwa dhambi zinazotendeka wapi? Ndani ya kanisa. Kwa hiyo kama haupigi kelele, wewe sio mlinzi. Maana yake haufai kulinda. Kwa hiyo kama haufanyi hayo, rafiki, bado ni hatari. Kwa hiyo watu wa Mungu wataendelea kupaza sauti. Wewe wao wataendelea, ila usiwe miongoni mwao, nisiwe miongoni mwao. Wataalika. Wapendwa, mimi nilipokuwa nasoma haya mpaka nikawa nashangaa, kumbe Wasabato tumepewa. Kumbuka mimi mwenyewe nimewambia sikuanza huko. Haya yote tumeyapata, tumeyajifunza, tumetolewa huko duniani ndio tukayafahamu. Sasa leo utakutana na Wakongwe wamezaliwa kabisa SDA huko ndani ya kanisa, lakini wanakupinga hadharani kabisa. Yani mchungaji anasimama kabisa, unakuta mchungaji anaambia kabisa, vaa utakavyovaa, usiwabii hawa, chakula hiki ni cha watoto wachanga, sijui ni cha watu wazima, usiwape wachanga. Yaani leo ukihubiri hata unabii utashangaa mtu anakuambia hiki chakula ni cha watoto, sijui cha wazima, usiwape watoto. Watoto wanatakiwa maziwa. Takuja nikupe maana ya hiyo fungu. Watu huwa wanaipotosha hapo. Kwa hiyo leo hata nyinyi watoto tunapowafundisha unabii, watu wanajua sio chakula chenu, lakini nataka nikwambie watoto wanaenda kuimaliza kazi ya mwisho kuliko unavyofikiria. Na pale ambapo watu wazima wameshindwa, watoto wanaenda kusimama. Na roho ya unabii inasema watakapoogopa watu wazima, Mungu atatumia hata watoto kuipeleka kazi ya Mungu. Kwa hiyo usiogope ukajiona kwamba eti ni mdogo kiasi gani. Nataka nikwambie Mungu anawafunulia maarifa sio kwa sababu ya elimu ulionayo. Mungu hakufunulii kumjua Mungu kwa sababu eti huwa unakuwa wa kwanza darasani. Yaani Mungu anakufunulia kweli zake ikiwa utakubali kumtii. Full stop. Na ndio maana kuna vitu huwa havina mjadala yani kwa Mungu. Vitu kama kuacha dhambi. Yaani kwa Mungu ukisema tu nisamehe Baba, ukawa unamaanisha, Mungu anasamehe. Yaani hana mjadala kabisa na kuachana na dhambi. Na shetani hapataki hapo mtu akatae dhambi. Ndio maana bado anawashawishi watu waendelee kutenda nini? Dhambi. Kwa maelekezo ya Mungu yanavunjwa. Sikiliza, namalizia hii nukuu hapa. Sio maneno yangu, nimekwambia leo tunasoma tu hapa. Anasema hivi. Sikiliza. Anasema kulikuwa na kujivunia, kushika mapokeo ya dini, kushika mapokeo hapo hapo Yerusalemu. Wakati roho ya unyenyekevu wa kweli, majuto na imani ambayo ndiyo pekee ingerejesha huduma Kwa sababu hatumuelewi tunayemwabudu. Ndio maana mtu akiambiwa usiongee kwenye ibada, ukiwa kwenye ibada hauruhusiwi kuongea ongea na rafiki yako, kwa sababu tuna kiburi cha kutisha. Utamkuta mtu ninapiga tu story na rafiki yangu nikiwa ndani ya nini? Ya ibada. Hatujaona tu Israeli walichokuwa wale Israeli walipokuwa na wapendwa, walipokuwa wenzetu wanakusanyika, yani pale kwenye huduma ya upatanisho, ikiwa kama ulifanya masiala unakufa pale pale, yani hamna mjadala. Watu walikuwa wananyenyekea kweli. Sasa sisi tena hapo kuhani aliyekuwa anaingia ni mwanadamu, yaani ilikuwa anaingia mwanadamu. Je, sasa hivi ambaye ni Yesu ndio ameingia patakatifu, tungelikuwa kwa namna gani? Yaani ingelikuwa ni very humble. Lakini tukiingia kwa mazoea tu kanisani, wewe unaingia tunapiga story, yaani unafikiri huko? Hapana mpendwa, hatutaokolewa. Sitaki kuwaficha. Kama usipofuata hayo maelekezo hatutafanya nini? Hatutaokolewa. Yaani anayekubembeleza kwamba utaingia, ukiingia kanisani ukaongea unapiga kelele utaokolewa, anakupoteza, utaenda kupotea. Wewe ukifika kwenye ibada kaa utulie. Wenzio wataongea, mwambie tu, mnyamazishe, akikataa muache, msikilize Mungu. Maana tunaenda kuokolewa mmoja mmoja, hatutaokolewa kama grupu. Sikiliza, anasema kanisa lilifumba macho yake lisione dalili za nyakati. Narudia, kanisa, nasoma na nukuu, sio maneno yangu. Kanisa lilifumba macho yake lisione dalili za nyakati. Mungu hakuwatupa au kufanya uaminifu wake ushindwe. Anasema bali walijitenga kutoka kwake na kujitenga wao wenyewe kutoka kwenye upendo wake. Kwa kadiri walivyokataa kukubaliana na masharti, ahadi zake hazikuweza kutimizwa kwao. Israeli walikabidhiwa ahadi nyingi sana, zingine ukiziona kwenye Biblia utahisi kama Biblia inajipinga. Hazikutimizwa kwao kutokana na uasi wao. Israeli haikuwa makusudi ya Mungu watange jangwani miaka 40, ila kwa sababu hivi ilikuwa ni miaka mingapi? Ila kwa sababu ya kutokuamini kwao na uasi waliendelea kutanga jangwani. Nataka nikwambie hata wewe na mimi, kama tukiendelea kutokuamini, wapendwa, ahadi za Mungu hazitatimizwa kwetu. Kwa hiyo nataka nikwambie katika safari ya wokovu muda huu, usimwangalie mtu, muangalie Yesu Kristo peke yake. Nilikwambia safina ilipojengwa, Mungu akaweka dirisha moja tu juu, watu wote wakitaraji kupata mwanga kupitia lile dirisha la juu, wote wakiangalia juu. Huwa najifikiria kwa nini Mungu hakuweka dirisha pembeni? Yaani kwa nini hakuweka kama sisi tunavyoweka hivi? Akaliweka juu, yani sehemu moja. Mwanga ndipo pale pale unapopitia. Wote wakiwa wanaangalia juu kumsikiliza Mungu anasema nini. Wapendwa, shetani ameweka mambo mengi pembeni, lakini Mungu anachotaka ni tumsikilize yeye. Watakwambia mengi, usifanye hiki, wao wanakushauri tukafanye, lakini wewe uangalie tu nani? Yesu anasema nini? Wewe usiwasikilize wengine. Kwa hiyo zamu hii hata ukisema kweli watu watakufuata tu wanakuambia, wewe usiende sana, umepitiliza. Wewe waambie tunachomwangalia nani? Ni Yesu. Usimsikilize mtu. Hapa anasema kanisa asi. Kanisa asi liliasi mwanzo. Leo ukihubiri uasi ndani ya kanisa wanakuita wewe ni muasi tena. Narudia tena, leo uasi unaendelea hata ndani. Ukiambia jamani hapa tumeasi, yani watakuita wewe ndio muasi. Kanisa hili la Laodikia siku za mwisho. Nataka nikwambie sabato ya kweli ni hii Jumamosi. Kwa wale wageni wa imani, nataka niwape jambo moja. Sabato ya kweli ni hii.
Jumamosi siku ya saba, yaani ndio hiyo. Na ndio shetani anaitafuta. Kwa hiyo cha kufanya anawatafuta sana wanaoitunza ili awavuruge. Akisha wavuruga, maana yake hata wale wakiwaona waliovurugwa wasitamani kuja mle. Ndio lengo lake. Maana yake kwamba mtu akimwona msabato, ndio anaishi hivi, bora nisiende huko. Ndicho anachokitamani shetani. Yaani watu hao wa sabato wa usanii usanii. Kuna mtu mmoja akaniambia mahali fulani, we sabato ilikuwa zamani. Kwa hiyo akaniambia kwamba sabato ilikuwa zamani. Nikajifanya na mimi yani sielewi. Maana mimi ninapojifunza na mtu huwa natamani kwanza yani nianze kumsikiliza, hata kama akiwa anijui simjui. Natamani yani anieleze anachokiamini ili nijue nitamsaidiaje. Maana hapo huwa pia naona wengi tunakosa. Ukitaka kumsaidia mtu, taka kujua kwanza anaamini nini. Yaani kubali tu akueleze, yani kuwa kama wewe anakufundisha, msikilize, alafu kisha muelewa ndio utamsaidia wapi anapungua. Nikamwambia hebu nielekeze sasa kweli naipata wapi? Nikawa yani kama sijui. Nikamweleza, niambie kweli unaipata wapi? Natamani sana kuishi mambo ya Mungu. Akanieleza, akanieleza, akafunua imani yake yote, akaenda na mimi namdadisi tu huko huko. Naenda tu. Kwa hiyo sasa ukitaka kufanya nini unafanya nini? Akanieleza, akanieleza. Akaniambia habari ya Wasabato. Wasabato ilikuwa zamani ila sio sasa. Unaona hiyo sentence? Ilikuwa nini? Ila sio, maana yake kuna kitu kimepelea. Sasa baadaye ndio nikaanza kumuonyesha picha halisi. Kwa hiyo sasa mtu atakuwa anaelewa, aha, kumbe sasa shetani anatenda hivi. Ndio maana nikamwambia zamani ilikuwa kweli wenzetu, tunakuta hata wenzetu wanasema zamani kabisa ilikuwa msabato ukimuona unajua kabisa huyu ni nani? Ni msabato. Narudia tena, wakapewa hadi na tai, wanaambiwa kabisa wewe unavaa tai ndefu kama ya msabato. Unaona? Yaani maana yake wasabato walijulikana sana kwa sababu maisha ya wasabato, kila anachogusa msabato ni tofauti na mataifa. Yaani hiyo ndio iko hivyo. Maana hata ukienda kwenye unyoaji utakuta wao hawanyoi kama wa mataifa. Ukienda kwenye kusuka utakuta msabato ndio kabisa hasuki. Ukienda kwenye uvaaji ndio kabisa huwezi kumkuta msabato ana kimini. Yaani ukienda kwenye kujifunika hautakuta kabisa msabato kaachia mwili wake. Yaani kwenye kutembea hatembei kama mtu wa mtaani. Kuongea ndio haongei kama mtu wa mtaani. Maana yake ni watu walikuwa kabisa wamejitenga kwa mtindo wa maisha. Yaani maana yake matendo ndio yalikuwa yanahubiri usabato kuliko maneno yanayohubiriwa mimbarani. Na ndio imeendelea kuwa hivyo, maisha ndio yamekuwa yakihubiri kuliko nini? Maneno. Watu waliwajua wasabato kwa sababu ya mtindo wa maisha. Leo wasabato sisi hapa kujulikana, mpaka umwambie mtu mimi ni msabato, na anakuona kwanza, anakuona wasabato wa siku hizi, yaani anakuangalia tu, anashindwa kuelewa kwamba hivi kweli wewe ndio msabato. Na msabato anakuta na mwenyewe Mungu anaangalia, anaangalia nje, angalia ndani. Hata ukimhubiri anakuambia Mungu angalia mwili, anaangalia ndani. Leo wasabato ndio utakuta kwamba leo unanihubiri msabato, wapendwa, na injili inakuwa ngumu kweli ndani. Unajua kumhubiri mtu ambaye anajua kweli na hataki kuishi ni changamoto sana. Kamsome Paulo. Paulo amewahubiri Wayahudi, ndio walikuwa watunza Sabato, mpaka mwisho wa siku wameikataa injili, akasema tunawageukia mataifa. Paulo akaanza kuhubiri kwa mataifa, akawaacha kabisa Wayahudi wa Sabato, akawaacha, akaanza kuhubiri kwa mataifa. Ndio wakaanza kugeuka, wakaanza kumwambia Paulo. Paulo ndio akaanza kuwahubiri, akasema tumeamriwa hivyo kwamba kwa kuwa mmekataa tunageukia nini? Mataifa. Na ndio maana sasa hivi wanaokataa wa Sabato achana nao, ubiri wa mataifa, watakuja waitunze Sabato hii tunayoikataa. Wewe ukikataa kupiga kelele watapiga wengine. Yesu alisema Tukinyamaza, wanafunzi wakinyamaza wale, hata mawe yatafanya nini? Yatapiga kelele. Kwa hiyo tukinyamaza kuyasema haya, na sisi tutaachwa. Sentensi ya mwisho anamalizia kusema, kwa sababu ya kiburi na kutokuamini kwao, Bwana aliwaacha na kufunua ukweli wake kwa wale ambao kama wachungaji wa Bethlehemu. Mmesikia sentensi? Anasema kwa sababu ya kiburi na kuamini na kutokuamini kwao, Bwana aliwaacha na kufunua ukweli wake kwa wale ambao kama wachungaji wa Bethlehemu na mamajusi wa mashariki walikuwa wamezingatia nuru yote waliokuwa wamepokea. Nataka nikwambie sasa hivi Mungu anaenda kuwatumia wale ambao huwadhani, hawana elimu ya kidunia, hawajajazwa na theolojia za kidunia. Maana leo watu wanafikiri kumhubiri Yesu mpaka umeenda shule za manabii. Toa hilo wazo kabisa, ni wazo potofu la shetani. Kumhubiri Yesu sio mpaka umeenda kusoma. Na watu wanafikiri natoa maneno yangu. Naomba ninukuu sentensi niliyosema, maana kuna watu wanahisi kwamba nitatoa maneno yangu ili uone kwamba, sikiliza hicho nilichokisema katika Pambano Kuu ukurasa wa 455, nathibitisha nilichokisema. Maana kuna watu wanafikiri kumhubiri Yesu mpaka labda wewe umeenda kusoma chuo fulani. Hapana, unataka kumhubiri Yesu, jisalimishe kwake, atakupatia uwezo kama aliyowapatia kina Petro. Watu wakabaki wanasema ndio hawa wavuvi tuliokuwa wanapita kule ndio walikuwa wanamhubiri Yesu mpaka wanabaki wanatekewa. Kwa sasa hivi kuna watu watamhubiri Yesu, watu watabidi wanashangaa. Namalizia sehemu kuu. Anasema Mungu anatenda kazi kupitia wale wanaosikia na kuitii sauti yake, wale wanaohiari pale wanapohitajika kuzungumza kweli zinazokera, ambao hawaogopi kukemea dhambi zinazopendwa na kuzoeleka. Sababu ya kwa nini Mungu mara nyingi sana hachagui watu wenye elimu na wenye vyeo vya juu kuongoza harakati za matengenezo ni kwa sababu ni kwamba wanatumainia kanuni zao wenyewe. Sikiliza, nadharia zao. Sikiliza, anasema na mifumo ya kithiolojia. Hii ni roho ya unabii. Anasema na hawaoni haja ya kufundishwa na Mungu, ni wale tu walio na maungano binafsi na muungano binafsi na kiini cha hekima ndio wanaweza kufahamu na kuyafunua maandiko. Watu walio na elimu ndogo, sikiliza hapo, usione una elimu ndogo unaweza kumwelezea Yesu mpaka watu wakashangaa. Sikiliza, anasema wale walio na elimu ndogo ya mashuleni wakati mwingine wanaitwa kutangaza ukweli, sio kwa sababu hawakusoma, bali kwa sababu hawajitumainii wanapofundishwa na Mungu. Umeona hicho kitu? Yaani sio kwamba wanaitwa kwa sababu hawakusoma, ila kwamba hawajitumainii wanapofundishwa na Mungu. Nataka nikwambie leo falsafa zinawajengea watu kujitumaini. Watu wanaitwa ma great thinker. Yaani maana yake bila yeye huwezi wewe ukaleta tafakari yako watu wakaitafakari. Sikiliza, anasema wanajifunza katika shule ya Kristo na unyenyekevu na utii wao unawafanya kuwa wakuu. Mungu kwa kuwakabidhi ujuzi wa ukweli wake huwatunukia heshima ambayo, sikiliza, ambayo ukilinganisha na heshima ya kidunia na ukuu wa kibinadamu hukosa thamani. Na ni kweli. Yaani leo ukitunukiwa na Mungu hicho kitu kwa duniani inaonekana kama upuuzi. Nataka nikwambie jioni ya leo, amini na kumtumikia Mungu. Ishi maelekezo ya Mungu, haijalishi wengi watayapuuza, wewe ishi tu. Haijalishi utajikuta peke yako, wewe ishi tu. Nataka nikwambie wewe ishi kile Mungu anachokielekeza. Tunapoenda Kuomba, nazidi kusisitiza, ishi maelekezo ya Mungu. Kuna wakati utajikuta uko peke yako. Nataka nikwambie, utajikuta hata darasani uko peke yako, wengine wote ukiwaeleza hawataki. Wewe ishi tu maelekezo ya Mungu. Kuna pengine utajifariji kwamba mbona ninaishi na Wasabato tu. Hapana, yaani usijifariji eti tunaishi Wasabato. Kuna watu wanaokataa Usabato. Wakati wanaokataa Usabato, wewe uishi hivyo hivyo. Yaani kuna wakati unaweza, nataka niwaambie, niliwahi kuishi chumba kimoja tukiwa nasoma na Wasabato tu. Yaani niliwahi kuishi na Wasabato tu alafu na Wamataifa tu. Nakwambia nilikuwa ni heri nilipokuwa naishi na Wamataifa, huwezi amini. Yaani simaanishi kwamba tukajifunze na Wamataifa. Ninapozungumzia Wamataifa nazungumzia wale ambao hawakuwa imani yangu, imani pamoja na yangu. Yaani ni ukiishi na mtu ambaye anaifahamu kweli, hataki kuishi kweli, ni changamoto. Kwa hiyo leo unaweza ukajikuta unaishi na Wasabato, lakini ndio unahisi kama unapata shida sana, kwa sababu shetani anafanya hivyo ili kukukatisha tamaa na wewe uachane kabisa na nini? Na Usabato. Kwa hiyo mbaki Wasabato wote kwa majina ndio analolitafuta, usiwe miongoni mwao. Hata kama rumi yako wataishi mambo ya ajabu, wewe usiishi hivyo. Hata kama uko domo, wengine watasema waishi vibaya, wewe usiishi hivyo. Na ni tamanio langu hapa tusiishi hivyo. Hata kama ukirudi nyumbani wazazi watanionaje, wewe usiishi hivyo. Usimwangalie mtu. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, na wale wanaotusikiliza online huko, na nyie pia mnaposikiliza mahubiri haya, mjikabidhi pia mikononi mwa Mungu ili sote Mungu aweze kutusaidia. Sasa ni muda wa kuisimamia kweli ndani humu ya watunza Sabato, tuweze kupaza sauti zetu, watu waweze kusimama, tuweze kusimama kabla hatujachelewa. Basi nipende kualika nyote tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu kweli hizi za thamani, kweli ambazo kuwahi kukabidhiwa kwa mwanadamu, umezikabidhi kwetu tunapoenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Tusaidie kila mmoja wetu tuweze kuziishi sawasawa na maelekezo yako katika nyakati hizi za mwisho, katika nyakati za kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, katika wakati ambao shetani anatenda kazi kwa njia maelfu kuhakikisha anatupoteza tusijue kweli zako za nyakati hizi, tunaomba ukatusaidie. Wakati mwingi tumeweka matumaini yetu kwa wanadamu, na wanadamu wanapokengeuka tunajikuta wote tunakosa matumaini. Tusaidie jioni ya leo Baba yetu, tukaweke matumaini kwako peke yako. Jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba rehema, neema yako endelee kuwa pamoja nasi. Tusipuzie dalili hizi kutengeneza tabia zetu zifanane na tabia ya Kristo. Baba yetu, tulipofanya kwa ulegevu, kuogopa kusemwa, kuogopa watu watatuonaje tukiishi maelekezo yako, kuogopa kusengenywa, Baba yetu tunaomba ukatusamee ikiwa kuna mahali tumeificha kweli yako sababu ya kuogopa, tunaomba ukatuhurumie. Kweli hizi tukaziishi sawa sawa na mapenzi yako. Watoto hawa wanapozidi kutamani kuyasikia haya, wasaidie wakayaweke katika akili zao. Siku moja wakumbuke kwamba uliwahi kuwafunulia hapa. Lakini pia wanaosikiliza katika mitandao ya kijamii, wanapokuwa katika safari zao, katika kazi zao, katika kila namna ambapo wanapokea jumbe hizi, tunawakabidhi mikononi mwako. Endelea kuwa pamoja nao, tukaungane kuisimamia kweli hii nyakati hizi, na sisi tukafanye kwa sehemu yetu, Baba yetu, ili uweze kutuokoa. Na sisi tunaohubiri kweli hizi, Baba yetu, isije tukawahubiri wengine, mwisho tukawa mwisho watu wa ukataliwa. Tunaomba utusaidie tukayaishi haya, ili sote siku moja tukakutane kumlaki Yesu Kristo mara ya pili ajapo. Baba yetu, tunaomba tukiamini kuwa utatenda, sio kama tupendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amen.
Ole wangu, Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha, nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda sawa na mapenzi yako, nani ataniponya isipokuwa wewe? Ni rehemu Baba yangu. Ole wangu, Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha, nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda sawa na mapenzi yako, nani ataniponya isipokuwa wewe? Ni rehemu Baba